Hapana, hapana. Mimi hela ya kubadilisha mboga bwana ninayo. Ninayo, nawaambia siku zote hizi. Hela ya kubadilisha mboga ninayo. Siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya thamani ndogo ya shilingi ya kidunia.
Mzee, mimi nafahamu kwa mwanzo jinsi ulivyokuwa unapinga hii ndoa na sasa hivi kinachoendelea, moyo wako una furaha, moyo wako uko na amani sasa hivi.
Sisemi kwamba nina furaha ya moja kwa moja. Hapana, mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Nikisema kwamba walimwengu watakuja sema kwamba mzee anamsupport, yupo mzee anachangia kuvunjika uvunjifu wa ile ndoa. Naamini hii ndani ya miaka miwili walioishi na yule mama mtu mzima, endapo kama kuna kitu walichovuna mali, labda wamenunua, kama wamenunua mashamba, wamejenga nyumba, kama wamenunua gari, hilo ni swala la kwake yeye na mwenzake, watakaa waelewane, watagawana mali. Kwenye mahusiano, unajua siku zote hawa kina mama watu wazima hawa, nakupa siri moja, wakipata kijana wanasikia raha sana, wanasikia starehe sana. Na si mwanamke tu, hata mimi mtu mzima hapa, si mwanaume, mimi ni mtu mzima, lakini nikipata kijana binti unasikia habari nyingine. Unaweza kusema yule mzee amerogwa nini? Maana yake starehe yake inakuwa ni aina yake. Utafikiri labda umezaliwa leo.
Sasa leo tupo na baba yake Shine, baba wa kijana yule wa miaka 27. Hakika hapa katikati kuna mambo ambayo yameendelea na yametokea, tukasema sio vyema na sio vizuri tukamkosa baba mtu mzima atoe neno lake la busara kama baba mzazi wa kijana ambacho hiki kinaendelea. Mwanzo kijana alikuwa anamkataa yule mwanamke na sasa hivi yule mwanamke amemkubali na imefikia kipindi mpaka wamegombana na wamekaruzana katika familia, kidogo mambo hayako sawa, na wiki iliyokuwa inakuja ndio ilikuwa inategemea ndoa ifungwe. Sasa kuna mambo kidogo hapa yametokea baada ya video kuonekana kwamba mbona alikuwa anaendaga nyumbani pia kwa yule mwanamke na alishai kulala naye, na kuna klipu nyingi ambazo sisi hatujaziweka hapa kwa sababu sisi ndo tuliosambaza hizo video na tulioona hiyo clip wakati wa kwanza kabisa. Sasa imekuwa ni issue ngumu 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 kwenye familia. Sasa tunataka tujue imekuwaje na kwenye familia ya upande wa kiume wanazungumziaje hili swala la kijana wao kufika hatima na kuwa na migogoro katika ndoa ya yeye na yule bibi. Mzee, za siku
Njema tu.
Tungependa kufahamu mzee, mambo haya yanayoendelea kwenye familia na juu ya kijana wako.
Mimi nafikiri siku zote daima watoto wa sasa hivi, hasa ninyi kizazi hiki, kizazi kipya, mnaita generation, kizazi kipya. Mara nyingi sana wazazi huwa hatukosei siku zote hizi, na mzazi akikukanya kwamba swala fulani hivi mimi sitaki ulifanye au sipendi ufanye hivi, ameshaona mbali. Lakini vijana wa sasa mwajifanya kwamba ninyi ndio ni wajuzi zaidi kuliko mzazi au wazee. Sasa mimi kwa haya matukio yote yaliyotokea, mimi mwisho wa siku nilijua kwamba yatakuja kutokea madhara haya. Na mara nyingi sana kama mzazi hakuwa radhi na kitendo ambacho unachotaka kukifanya mtoto, daima siku zote mafanikio yake yanakuwa ni madogo na huwezi kufikia malengo. Siku zote mzazi akikwambia kwamba jambo hili halistahili, hili ni baya kwa upande wako, halina tija, halina faida, maana yake wewe ukalazimisha lazima ulifanye, basi huwezi kufikia yale malengo.
Na haya, na ndiyo maana mimi mwanzoni nilikataa, nilipingana na swala la Shane kumuoa huyu binti, huyu mwanamama huyu. Nilikataa kabisa na niliweka msimamo mkali sana. Lakini hatimaye ilifikia hatua Shane na mama yake mzazi ambaye ni mke wangu mimi, mama Shane, wakafikia hatua kunitenga mimi, kuniona mimi kama ni adui, napinga maendeleo ya mama Shane. Alikuwa anafikia hatua kwamba kuniona mimi kwamba mimi sifai kabisa, namchukia mtoto na simpendi. Hivi mzazi anaweza akamchukia mtoto wake pasipokuwa na sababu yoyote? Siwezi kumchukia mtoto. Mtoto nimemzaa mimi mwenyewe, nimemlea, nimemsomesha, nimefanya mambo mengi mpaka amefikia hatua ya kuweza kujitegemea na kuendesha maisha yake. Naweza nikamchukia mimi? Siwezi kumchukia. Lakini sasa hatimaye mama Shane akanielewa vibaya, yeye na mwanawe wakafikia kusema kwamba mimi simtaki Shane, na kweli wakanitenga kutokana na msimamo wangu. Lakini mimi kutokana na watu aina mbalimbali, kuna kipindi nilienda safari, nilikuwa nje ya nchi. Niliporudi, mama Shane yeye mwenyewe akaniambia, angalia message hii, mwanao anasema atajiua. Atajiua kwa sababu tu kwamba unamkataza kumuoa mwenza wake ambaye amempenda katika maisha yake, na wewe ndiye kipingamizi. Anasema bora ajiue kuliko kuishi, kuliko kumkosa huyu mama. Ilifikia hatua ambayo Shane alifikia hatua hiyo. Nikamuuliza mama Shane, wewe unalionaje hili? Akanambia, akafikia hatua kwamba hatua zozote atakazochukua mwanangu akiwa amejinyonga ima amekunywa sumu, najua wewe ndio sababu, itakuwa ndio sababu ya kifo chake, wewe ndio utakayekuwa umesababisha. Nikamwambia okay, kama ni hivyo mimi wacha niende safari, kwa sababu nimerudi kwa mara ndani ya wiki moja, ndani ya siku mbili tatu natarajia tena nirudi tena nje ya nchi kwa ajili ya biashara zangu. Nitakaporudi nitakuja kuonana na Shane, tukae tuzungumze. Na kweli mimi nilisafiri kwenda ng'ambo, na niliporejea nikamwambia mama Shane kwamba fanya haraka sana niitie Shane. Nikawasiliana naye Shane, nikazungumza naye, akaja. Alipokuja nyumbani tukakaa tukazungumza, nikamwambia baba, nimeona message yako kwenye simu ya mama yako, mengi umezungumza, lakini mwisho wa siku unasema kwamba wewe kwamba endapo kama utakosa kumuoa yule mwanamke, na wewe ndio unasema kwamba ndio chaguo lako, utajiua. Nikamwambia mwanangu, usifikie hatua hiyo. Hiyo hatua ambayo unayofikia ni hatua nzito sana. Nasema hivi, mimi nimeridhia umuoe yule mama, niliridhia kwa shingo upande, kuwa na ridhaa hasa takati ambaye moyo wangu ukawa umetakasika, bali ilikuwa ni katika njia za kuweza kunusuru maisha ya mtoto wangu ili asije akafikia hatua ambayo ni nzito.
Kwa hiyo ina maana mzee, ndio nilikuwa nataka nikuulize hivi.
Hatua kujiua ni hatua ambayo ni nzito, na ukizingatia sasa hivi vifo vya watu ambao wanaojinyonga sijui wanajitungika kwenye na kamba sijui vimepungua vinavyohusiana na masuala ya mapenzi, kwa sababu wanawake sasa hivi ni wengi wengi mno. Mtu anayefikia hatua kutaka kujiua kwa sababu tu ya mapenzi, mimi mtu wa aina hiyo namuona ni mtu wa ajabu sana, ukizingatia kwamba wanawake sasa hivi wengi mno, mpaka wa mafungu wapo. Sasa mtu aliyefikia hatua kutaka kujiua kwa sababu tu ya mapenzi ya mwanamke, utakuwa huu utakuwa ni uchizi wa aina yake.
Kwa hiyo kijana wako alikuwa kama amechizika.
Ehe, alikuwa kama vile amepagawa, amekuwa anaingia kama vile uchizi kutokana na mapenzi ya huyu mama.
Sio pesa.
Sijui amempa nini, sielewi.
Sio pesa. Akaona kama anazikosa mali ndio hii, utajiri ndio huu.
Kwa taarifa ambazo ninazozipata, yule mama nasikiana Mawe anayo, hela anayo.
Unasikia au mwenyewe umejionea?
Mimi mwenyewe nimejionea hali ya yule mama, kusema ukweli ni hali zake kifedha au kiuwezo ni nzuri, lakini mimi sikuangalia hilo. Mimi nilichoangalia ni kwamba ninusuru maisha ya mtoto wangu. Basi nikafikia hatua kwamba niungane naye, nikamwambia baba na ndio maana tulifikia hatua ya kwenda kufanya sherehe ya kumvesha pete. Kama mtakumbuka vizuri, nilihudhuria katika hafla ile.
Watu wakasema ulikuwa kama mpambe, yani kama mshenga pembeni.
Watu wakasema labda kama mimi mshenga au nini. Mimi ni mzazi, nilikwenda kama mzazi wa Shane kumpa sapota ili tu afikie yale malengo ambayo aliyokusudia. Na lengo ni kwamba mwanangu asifikie hatua ya kujiua, kwa sababu mimi ni baba wa watoto wa familia, watoto wanne. Ni baba wa familia ya watoto wanne. Na ukizingatia kati ya watoto wangu wanne, Shane ndio mtoto wangu pekee wa kiume na yeye ndio mtoto wa kwanza. Tarajio langu ni kwamba yeye ndiye nategemea kwamba ndio muhimili wangu, kwa maana kwamba ndiye ambaye atakayeweza kukuza ukoo wangu. Hawa mabinti wameolewa huko, wanakuza koo za watu wengine, sio ukoo wangu mimi. Na kwa nini nilikuwa napingana na swala la kumuoa huyu mama, kwamba sitarajii kama yule mama tutapata kizazi, kwa sababu yule mama katika desturi za kina mama, akishafikia umri kama ule wa miaka 60 hawezi kuzaa, ameshakoma. Kwa maana hiyo sitarajii tena kama nitapata ujukuu, lakini nilifarijika na yule mwanamke wa awali ambaye alikuwa naye Shane na tukazaa naye, akazaa naye mtoto mmoja wa kiume.
Yule alikuwa naye tu au alizaa naye, alifunga naye ndoa?
Yule nilifunga naye, nilimfungisha ndoa mimi, nilimuolea mimi, kwa sababu baada kuzingatia kwamba baada kuliangalia hili.
Sasa baada ya kuangalia wewe ndio ulimuozesha. Wewe ndio ulimuozesha. Sasa tunataka tufahamu, ulimuolea. Sasa tunataka tufahamu yule binti ambaye amezaa na kijana wako alisema nyie hamjamaliza mahali zake. Mahali mlitoa nusu, tena mlitoa shilingi 50,000. Ni ya kweli hayo maneno
Si kweli, si kweli. Yule mama nafikiri anasahau, amuulize walii wake, yani aliyesimamia ndoa.
au anasema hivyo kwa jazba?
Mimi nafikiri mama yangu anashindwa kujitambua. Akitaka kulijua hilo akamuulize yule walii wake, maana ile ndoa ilikuwa ni ndoa, tulifunga ndoa ya Kiislamu, haikuwa ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kiislamu ilikuwa na mashahidi. Kama unavyojua ndoa ya Kiislamu inakuwa na mashahidi wawili, upande wa muolewaji na shahidi wa upande wa muoaji. Sasa ningeomba ajaribu kwenda kuwauliza wale mashahidi waliohudhuria katika hafla ile ya ndoa ambayo tulimfungisha. Ama kama ataona shida, basi itakuwa ni rahisi zaidi akamuulize kaka yake ambaye ndiye alisimamia ile harusi.
Kwani huwa kwa mabinti wa Kiislamu au katika ndoa za Kiislamu anaopanga kutoa mahali nasikia ni binti.
Kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, binti ndiye anayetamka mahari yake. Mahali kwa mfano kama mimi nitakuwa na mabinti zangu, nimeshaozesha, mahali nitamuuliza, sitakuja kukueleza kwamba baba, mimi ametokea mchumba na anataka kuleta mahari, mshenga anataka kuja kwako, yani kwa maana kwamba kuleta barua ya utambulisho. Atakapoleta ile barua, huwa namuita binti yangu, mimi nimepokea barua hii hapa kutoka kwa fulani bin fulani. Je, mama, kwanza kabla ya yote, huyu unamtambua? Atakwambia kwa vyovyote vile kama ana mahusiano na yeye, atakutambua kwamba huyu, atakwambia kwamba baba, ni kweli huyu ni mchumba wangu, kama ameleta barua natarajia kufunga naye ndoa. Okay, haya, tunataka kujibu barua ya huyu mchumba.
Mahari yako wasemaje? Akikwambia 500,000, 600,000, milioni 1, milioni 2, hiyo ni fursa yake yeye. Ana uhuru wa kutamka mahari anayoitaka yeye mwenyewe. Unataka milioni 1? Okay.
Labda tukuulize hapo hapo kwa sababu wewe ni mzee wa dini pia, kwa sababu muda wote, muda mwingi tunakukuta hapa msikitini.
Tunaandika barua ya majibu.
Unahisi mwanamke hakitaja hiyo mali, sawa, wazazi wakipinga au labda wakitaja hiyo mali, kwa mfano labda wakataja labda 500,000, ina maana anakuwa tayari labda amepanga, anamjua mume wake vizuri, uchumi wake, au labda anataja kiwango cha mali kutokana na nini?
Atataja mahari kutokana na labda inategemea kwamba labda pengine yule mwanaume anayemuoa labda ana uwezo, anaweza kumtajia mahari ya kiwango cha juu kidogo. Endapo kama yule mwanamume labda pengine kipato chake ni cha kawaida, basi kama anataka kuolewa, kwa sababu kikubwa zaidi ndoa ni ibada. Katika miongoni mwa ibada za Kiislamu ndoa ni ibada. Ataangalia kwamba kwa kuwa mimi nataka ndoa, nataka kuolewa, na ndoa ni ibada katika Uislamu, basi mimi nataka stara, kwa maana kwamba nataka kuwa na mwenza, badala ya kurukaruka mitaani, nataka utulivu. Maana ndoa ni utulivu baina ya mwanamke na mwanaume.
Haya, hapo umejibu vizuri mzee wangu. Haya, yeye alitaja shilingi ngapi huyo mkwe wako ambaye ana mjukuu wako?
Yeye alitaka 700,000. Alitamka 700,000, tukapeleka 450,000.
Sio 50,000?
Sio 50,000. Nafikiri aende akamuulize kaka yake ambaye ndiye alisimamia ile ndoa, ambaye ndiye alitoa idhini ya kumuozesha. Sasa aende ajaribu akamuulize vizuri kama alimpa shilingi 50,000 dada yake. Hiyo sasa, hiyo ni juu yao, sio juu yetu sisi. Si swala la kwangu mimi, ni swala la kwao wao wenyewe. Lakini maandishi ni shilingi 700,000 alizohitaji, tukatoa 450,000, kabaki 250,000.
Alisema alitaja hela ndogo kutokana alikuwa hana uwezo, alikuwa anamuonea huruma, anamlelea tu yule mwanaume.
Hapana.
Kijana wako inaonekana ni mtu wa kulelewa na anavyosema yeye bibi.
Kijana wangu ni swala la kwamba yeye ni mtu wa kulelewa ni swala lingine. Yeye mimi kama nilivyokufahamisha kwamba Shine ni mtoto wangu wa kwanza. Kama ni mtoto wangu wa kwanza nilipenda nimuolee, na katika dini inakuwa ni vizuri zaidi kumuolea mtoto. Baada ya kumpatia suna, ukimlea mtoto wa kiume akishakuwa tayari na akishafikia barehe kiwango cha kuoa, ana uwezo wa kuweza kumudu mwanamke, kumpa huduma zote, yani mahitaji yale muhimu. Basi mzazi unapaswa, hatua ya mwisho ni kumuolea mke. Wewe unakuwa umetoka katika zima. Kwa maana hiyo kwamba mimi nililipa mimi ile mahari kama baba wa Shine. Kwa hiyo nilitoa 450,000 na nakiri bado nina deni shingoni mwangu la 250,000. Ananidai.
Na sio kwamba unashindwa kulilipa hilo deni.
Sishindwi kulilipa. Baada ya kuingia mtafaruku, huyu bwana ndiyo mkorogo, huyu kijana wangu mkorogo. Baada ya kuvamiana na yule mama, akawa hapa amekoroga mambo yote, amenichanganya mimi. Mara yule mama alipopata ujauzito, ananiambia mwanao simtaki, sijui nini, amenipatia ujauzito na hivi sasa amenitelekeza, sipati huduma ya aina yoyote na hivi. Nikamwambia mama, yote kwa yote nasema hivi, yeye achana naye na mambo yake, wewe njoo hapa. Na ndio maana nilikaa naye mpaka nakwenda kujifungua. Kajifungua yule mtoto wa kiume,
Hakika.
yule mtoto wa kike ni naye mimi mpaka amefikia hatua ya kutembea, na ni naye mpaka leo hii tunavyozungumza. Yule mjukuu wangu, yeye alimkana kwanza, akasema mimi simtaki huyu mtoto, huyu mwanamke simjui, sijui hivi. Nikamwambia wewe usije ukaja kunisumbua kichwa changu mimi. Najua haya yote haya kutokana na ujana ndio unaokusumbua.
Mwanzo alipokuwa anamkataa yule mtoto, wewe moyoni mwako ulikuwa unasemaje? Kwa sababu hadi kwenye mitandao na wewe ulikuwa